Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, kujitenga hatari. Solidarity forever, mshikamano daima. Asante. Tushuke sasa kule tunapoendelea na hiki kikao. Cha kwanza ni wakaribisha wajumbe wote kutoka kila wilaya, kila halmashauri. Sawa jamani, eh? Tujipongeze kwa kufika salama, lakini kwa kujipongeza, ninapokuwa nafungua hiki kikao cha kikatiba cha kiutendaji cha mkoa wa Njombe TUGHE, tukumbushane kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi kama taifa letu, lakini pia mwakani kama chama cha wafanyakazi wa serikali na afya ni mwaka wetu wa nini? Wa uchaguzi. Ni fursa sasa ya kila mtu, sisi ni viongozi kwa niaba ya wenzetu kutoka kwenye wilaya, kwenda kuchochea na kusukuma na kuwashauri na kuwaelekeza na kuwakumbusha wafanyakazi wenzetu kushiriki uchaguzi jinsi inavyotakiwa kushiriki, ili tupate viongozi tutakaoweza kufanya nao kazi kama wafanyakazi na watupe comfortability kama viongozi wenzetu. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo ni nzuri sasa kama sisi kama viongozi kwa niaba ya wenzetu hiyo waache huko nyuma kwenda kuwakumbusha swala zima la kushiriki uchaguzi kwa nguvu na kwa ushiriki unaotakiwa. Lakini kipekee mwakani ni uchaguzi wa chama kwa maana ya TUGHE. Kila mtu una nafasi, umekaa hapo kwa muda wa miaka 5, umri wako unasogea, lakini pia ujipime kwa kuona wewe umekuwa kiongozi sasa, umeandaa watu wangapi zaidi. Tukawaambie wenzetu kwamba sasa mwakani uchaguzi tujiandae, tushiriki, tupate viongozi wengine wenye nguvu zaidi kama TUGHE, lakini pia tutengeneze viongozi wengine wengi zaidi. Lakini kipekee na kwa mambo ambayo yametokea hapa katikati kama kamati ya utendaji mkoa wa Njombe, wenzetu wawili wametutoka, ikiwemo Grace Kimilike kutoka Ludewa, lakini mwingine ni Chumi kutoka shule yetu nani Conjecta Chua kutoka shule yetu ya sekondari wapi? Njozi, si ndivyo? Maana yake na kwa heshima hiyo, kwa sababu tumemtaja na tukio limetokea hivi karibuni, tukasimame wote kwa sekunde moja tuombe kama kamati tendaji. Ndugu wajumbe wenzangu wa kamati ya utendaji, kwa kuendelea kuheshimu ratiba, lakini pia na sisi viongozi kwa kuendelea kuheshimu katiba yetu na kuisimamia. Mimi kama mwenyekiti niwapongeze sana mliosafiri tangu jana mkiwa hapa mkoani Njombe na wale mliofika leo asubuhi, na Mungu amewasaidia kufika salama. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa pamoja. Lakini sambamba na hilo niendelee kuwapongeza secretariat, kwa maana watendaji wetu, kwa kuandaa hili tukio jinsi ambavyo limependeza kabisa na ni ungwana na ni jambo jema. Wajumbe wakikuta jambo limenoga hata hoja zinakuwa sio nyingi, si ndio jamani, eh? Lakini kipekee waandishi wa habari kama jinsi mlivyoweza kufika leo, Mungu awaongoze na Mungu aendelee kuwatia nguvu. Tunapoitana tuzingatie muda na tuendelee kushiriki kama tulivyoshiriki leo. Lakini sambamba na hilo, hili jambo pamoja na maandalizi haya ya ndani ya mkoa yamewezeshwa na uongozi wetu wa TUGHE Taifa. TUGHE Taifa ndio imeweza kutuwezesha sisi kama viongozi wa mkoa hili jambo kuliratibu. Hata unavyoliona hivi ni kwa ushirikiano wa viongozi wetu wa taifa. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwabariki sana. Lakini kipekee tuendelee kushukuru pia hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee mama yetu alituahidi jambo letu mwezi wa 7 mwaka mpya lianze, na lenyewe kwa kiwango alichokiahidi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kiukweli amelithibitisha la nyongeza ya mshahara. Kwa hiyo sisi hatuna deni naye kulingana na ahadi yake, bali sisi anamdai kwa uwajibikaji. Na sisi tuseme tu tumwahidi kuwajibika kwa kiwango cha uwajibikaji uliotupa, kwa sababu ahadi ni deni, na kwa sababu aliahidi mama ametimiza, na sisi sasa tunaenda kumtimizia yale ambayo anatamani tuyafikie ya uwajibikaji wa kiwango kinachotakiwa. Baada ya kusema nadhani niishie hapo, na kwa sababu ni salamu na utangulizi, Tuendelee na kikao cha ndani. Asanteni. Labda kama kuna swali kuna la kuongeza tumalize kwa ajili ya kuendelea na ratiba zingine. Tawi, wilaya mpaka mkoa na taifa kwa ujumla. Na tukiwa linafuatiwa na tukio la kitaifa ambalo ni la uchaguzi. Na ndio maana katika maelekezo yetu na majadiliano yetu tunasisitiza sisi ni wawakilishi kwa niaba wenzetu walio wengi kule wilayani, halmashauri na mkoa kwa ujumla, kwenda kuwaelimisha sasa watumishi na wafanyakazi kushiriki uchaguzi jinsi zinavyotakiwa ili tuweze kuwapata viongozi sahihi ambao tutafanya nao kazi. Maana kazi ya kiongozi sio tu kwa ajili ya faida ya taifa au faida ya taasisi, hata maisha binafsi. Ukiwa na kiongozi ambaye anakupa comfortability ya kufanya kazi, hata we mwenyewe unaweza kuwa na mafanikio mazuri au makubwa zaidi, kwa sababu namna unavyofanya kazi ofisini unakuwa na matokeo chanya. Lakini ukiwa na kiongozi ambaye hafai, maana hata wewe mwanachama au mtumishi hautakuwa na mafanikio yako binafsi, kwa sababu pia mafanikio yako ya depend na jinsi ulivyo katika moyo wako na amani ya mwili kwa ujumla. Maana tunapokuwa tunasemea afya tu ya binadamu, hatuishii kwenye mwili. Kuna kiroho, kuna fikra, kimawazo, hata utendaji kazi wa kila siku nayo ni sehemu ya nini? Ya afya. Kwa hiyo tunaposema kwamba swala la uchaguzi tunasisitiza kwamba liwe sehemu yetu ya kikao, maana yake sasa sisi tukawe walimu na washauri wazuri kule kwenye maeneo tunakotokea, kwenda kuwashauri watumishi kushiriki uchaguzi, kupiga kura, kupata viongozi sahihi ambao tutafanya nao kazi kama sehemu ya maisha yetu ya kila siku wafanyakazi. Asante. Sisi kama chama cha wafanyakazi wa serikali na afya Tanzania TUGHE mkoa wa Njombe, kwanza tunamshukuru Mungu pamoja jinsi alivyosaidia taifa letu kuendelea kukua kiuchumi na kumwezesha Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi yake. Mheshimiwa Rais aliahidi kwenye Mei Mosi, mara mwisho akiwa kwenye Mei Mosi ya kitaifa mkoani Singida, akasema ataongeza mshahara ambao kima cha chini itakuwa ni 500,000, kwa maana 500,000 kuendelea juu. Na hilo jambo amelitimiza. Sasa sisi kama TUGHE tunaendelea kumshukuru na kumpongeza kutimiza ahadi yake. Maana yake deni limebaki kwetu. Sasa tunaenda kuwajibika kutimiza kila ambacho tuliomba na kile ambacho amekitimiza. Kwa hiyo anachomwahidi kwake sisi ni uwajibikaji uliotukuka kama wafanyakazi wa mkoa wa Njombe na wanatuge kwa ujumla.
Huu tunawahimiza sana wenzetu, hasa wafanyakazi. Sisi sana sana ni kwa wafanyakazi, lakini kwenye jamii nafikiri huko sisi hatuingii zaidi. Sisi kwa wafanyakazi ndio tunahimiza, jamani, kuna uchaguzi, tufanye uchaguzi mwaka huu.
Nini wafanye sasa katika kipindi hiki ambacho kimebaki kuelekea uchaguzi?
Nafikiri ni utulivu pamoja na wale ambao wamegombea tuwapigie kura. Tunafanya vikao, tunakumbushana, na sisi tunapotoka hapa kwenye vikao vyetu hivi tunaenda tena na sisi kwenda kuwaelimisha, kama ni elimu tunaenda kuwaelimisha, lakini kwenda kukumbushana. Hakuna jambo geni, lakini kukumbushana nafikiri ni muhimu zaidi. Ndivyo tunavyofanya.
Jina naitwa Barnabas Paul Fimbocheza, ni mratibu wa TUGHE wilaya ya Wanging'ombe, lakini hapa niko kama mjumbe wa kamati tendaji ya mkoa ya TUGHE.
Tueleze sasa, mwenyekiti ametoa wito kwenu kuelekea uchaguzi, nini maoni yenu?
Okay. Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumzia masuala ya uchaguzi wa kitaifa ambao tunaenda kuufanya mwaka huu Oktoba, lakini kikubwa kwa watumishi wa serikali lakini na wananchi ni kuendelea kuwasisitiza kwamba kwenye maeneo yetu kwamba ni lazima washiriki uchaguzi mkuu, maana hatuwezi kupata viongozi walio bora bila kupiga kura. Kwa hiyo tunawasisitiza watumishi wa serikali wote waweze kwenda kuwachagua viongozi ambao wananadi sera ambazo zitaleta manufaa kwa wananchi, lakini na kwa watumishi pia, kwa maslahi yao mapana ya utendaji katika utumishi wa umma. Lakini mwenyekiti pia amesisitiza uadilifu kwa watumishi. Sasa sisi kama viongozi wa vyama hivi vya watumishi wa serikali tunaendelea kuwasisitiza watumishi wa serikali, lakini watumishi wa umma wote waweze kufanya kazi kwa kufuata mipango ile ambayo imewekwa, lakini vile vile uadilifu ili waweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini pia tuna uchaguzi wa TUGHE kitaifa, lakini pia katika ngazi ya tawi, wilaya na mkoa. Tunawasisitiza wanachama wetu basi wajitokeze wale wenye sifa za kugombea nafasi hizi ili tuweze kusukuma ili gurudumu la kwa pamoja.
Wakicheza nyinyi mnawakilisha wafanyakazi wengine, naambiwa hapa nyongeza mshahara imefanyika. Amezungumza nini kwa Mheshimiwa Rais?
Ni kweli Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba ataongeza mshahara kwa watumishi wa umma. Kitu hicho kimefanyika. Sasa kilichobaki ni sisi watumishi wa umma kuweza kufanya sasa yale ambayo Mheshimiwa Rais anatarajia kutoka kwetu sisi watumishi wa umma. Mshahara umeongezeka, mazingira ni mazuri ya utendaji wa kazi, zimebaki changamoto ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi. Tunashukuru kwa kila alichokiahidi kwa maana ya mshahara, lakini pia ameongeza take home. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Sawa, asante. Kwa majina naitwa Angel Noeli Chipindula. Mimi ni katibu wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali na Afya Tanzania, kwa kifupi TUGHE, na ni katibu wa mkoa huu wa Njombe. Kwa kifupi, kwa watumishi, kama vyama vya wafanyakazi, kwanza jukumu letu ni kuwakumbusha kwamba tunapokuwa katika maeneo yetu ya kazi, kitu cha kwanza ni kuwajibika, kwa sababu kuna vitu viwili tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Cha kwanza tunawajibika, halafu cha pili tunadai haki. Tumeona kuna vitu vingi ambavyo serikali imefanya ikiongozwa na mama yetu, Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akisikiliza watumishi, mara nyingi tumekuwa tukizungumza naye na baadhi ya vitu amekuwa akivifanya na wazi kabisa. Kwa mfano hivi karibuni tumeona tulikuwa tuna ishu ya nyongeza ya mishahara, na mwezi huu wa 7 nyongeza ya mishahara imeonekana, watumishi wameona hizo nyongeza. Sasa baada ya kuongezwa hizo nyongeza za mishahara, sisi kama watumishi na hasa kada ya afya ambayo tunapata changamoto kwa kiasi kikubwa, kumekuwa kuna changamoto nyingi, lakini pia hii ni kutokana na nature ya kazi yao. Tunatakiwa kuwa makini sana tunapokuwa tunafanya kazi, lakini kikubwa ni kuzingatia maadili ya utumishi wetu. Kila kada ina miongozo yake. Kwa hiyo kikubwa ambacho nawasihi watumishi wa kada zote, nimetaja afya kwa sababu ndio watu ambao tumekuwa tukipokea changamoto zao sana, kwa sababu pia ndio watu wanaodili na wananchi moja kwa moja, na huduma ya afya ni sensitive sana. Kwa hiyo hata changamoto zake zinakuwa tofauti pengine na kada nyingine. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuzingatia miongozo yetu, kwa sababu hizi kada zina miongozo. Basi tukisimama katika miongozo inayotuongoza katika utendaji, nina uhakika kwamba hizi changamoto zitapungua. Tunatakiwa kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya kulingana na utumishi tunaoutoa.
Shukrani. Umemaliza. Hatuna swali na wewe.
Thank you.
Uko vizuri.
Nitazame basi.
Na leo ndio mara ya kwanza umeingia kwenye
Mitano tena.
Tena.